Wote ni wewe. The message is your tomorrow is depending on what you do today. If you want to be footballer, if you want to be academician, if you want to be lawyer, if you want to be doctor, if you want to be anybody. But remember this, your tomorrow is depending on what you do. I want this message to stick in your mind. Say, my tomorrow is depending on what I do today.
My tomorrow is depending on what I do.
Give me big voice, guys. Say, my tomorrow is depending on what I do today.
My tomorrow is depending on what I do today.
Very good. Sasa, even today where you are, tuanze hapa tujifunze kitu. This is the 1 year old. 1 year old you or 1 year old me, I respect first of all 1 year old me. I respect a lot 1 year old me. Because 1 year old me alijifunza vitu vigumu sana ambavyo leo hivi vinanisaidia mimi. 1 year old me learn how to walk. 1 year old me and 1 year old you learn how to talk. Usichukulie simple. Learning to walk is very tough than learning mathematics. Learning to walk is very tough than learning mathematics. Learning to walk alijifunza nani? 1 year old you and 1 year old me. Lakini kwenye learning to walk, huyu bwana ange give up, angesema no, mimi nimechoka. Hawa jamaa bali kupe siri moja, learning to walk wanajikwaa, wanaanguka hivi, alafu they are still happy. Wanachekwa, hilo limeanguka, anacheka tu, anasema ana habari. Wanamcheka tena, anakimbia tena. 1 year old me was very intelligent. Alikuwa haogopi kuchekwa. Hivi mtoto mdogo akianguka akicheka anaacha kutembea? Mtoto mdogo akianguka akichekwa anaacha kutembea? Anasema jana mmenicheka nyumba hii, sasa sitembei tena. Anasema hivyo? Je, angesema jana mmenicheka, mimi nimeanguka hapa, nimejikwaa, mmeanguka, mmenicheka, kwa hiyo kuanzia leo sitembei tena. Anafanyaga hivyo? Huyo ni mtoto mdogo, miaka 1, miaka 2, anaongea baba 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 chama baba, amnamcheka hihi, anaongea kama anaacha kuongea. Anafanya, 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 nini? Mtoto mdogo haogopi kuchekwa, haogopi kutaniwa. Mtoto mdogo sio iko tu, mtoto mdogo mama aje akampiga kofi, dakika 10 zijazo akamkumbatia tena, akamkumbatia. Toto zima sasa. Miaka 5, 6, 7 likipiga kofi saizi limenuna mpaka mwakani. Nini hilo toto zima hilo? Lakini ndio kwa sababu vitabu vinasema msipokuwa kama watoto wadogo hawa. Watoto wadogo maana yake nini? Watoto wadogo hawaogopi kuchekwa. Watoto wadogo hawaogopi kutaniwa. Watoto wadogo hata mwalimu akiwachapa, watoto wadogo kama wala wanabaki tu, kama kafanya kosa, sorry teacher, will not do it again. Lakini mwingine akichapwa, mwalimu, you'll never go. Wewe unakosa sifa ya mtoto mdogo. Point yangu ni moja. Huyu mtoto mdogo alipitia changamoto nyingi, lakini bado alivumilia, akavumilia hadi akajua kutembea. Tena alianza kwenye viti, anashika viti mara, lakini akaja akaa sawa, akatembea. Leo hii today you walk, lakini kazi alifanya 1 year old you. This is my point. Leo hii una enjoy kutembea, una enjoy kuruka, mpaka unapiga chenga, lakini kazi alifanya Kinse yule wa mwaka moja. What if Kinse wa mwaka moja angechekwa akaacha kutembea? Kuna watoto kweli ni wavivu wakiwa wadogo, mabonge hataki kutembea. Madhara yake mtu anafika mpaka miaka 5 hajui kutembea, ndio anakuwaga vile vilema. Kuna mtu kabisa mwingine mdogo kabisa hataki hata kutembea kabisa kabisa, huyu mvivu. Lakini I thank God for you, for me na nyinyi pia hapa mlipambana mkatembea. Same tu kuongea. Kwa 1 year old you alifanya kazi yake, lakini ile kazi yake tunafaidika wote. 4 amefaidika, 10 kafaidika, 20 atafaidika. Tuje kwenye 4 year old you and 5 year old you, 4 to 7 to 8 to 7 year old you. Huyu 4 Huyu bwana alikuwa mtu mmoja hatari sana. Yeye alifundishwa kuandika na kusoma mpaka wanamshika mkono hivi, alikuwa la anuni. Okay. Anachora vizuri na penseli yake. Yaani alikuwa very humble. Anafundisha hivi, hii ndio a si mni si nini. Ehe, anaambia five little monkey jump on the bed. Wanakaimbisha imbisha, kanaimba ye. Hayo ukiambia five little monkey unaanza teacher nini bwana? Lakini back then five little monkey jump on the bed. Lakini huyu alijifunza kusoma na akajifunza kuandika. Ni 5 to 4 to 7 year old you kusoma na kuandika. Leo hiyo ukisoma na ukiandika, wa kumshukuru ni wewe wa miaka 4 mpaka miaka 7. Understand? Ukisoma hata ukisoma tu sasa danger, sio wewe uliyejifunza kusoma neno danger. Aliyesoma neno danger ni wewe wa 4 to 7. Umemaliza kazi yako, umetulia zako, Mungu anasema umemaliza kazi yako, basi hongera sana. Anakuja huyu mwingine 10 to 14 to 17. Huyu ndio shida huyu sasa. Huyu ndio ana majanga. Huyu ndio selfish. Huyu wa kuanzia 8 mpaka huyu ndio selfish. Yeye huyu anasema me I don't care kama kuna wengine wananisubiria huko mbele. I don't care about 20 year old me wala whatever. Me now I want to be happy now. Huyu ndio only selfish ambaye yeye anajiangalia yeye tu, ajui kwamba soon or later he will be 20, na 20 year old you is depending on today you. Leo hii kama hujui hesabu, kuna siku utaenda kusomea kozi ya uinjinia, watakwambia show you your mathematics certificate. Nilikuwa sijui, lakini sio wa 20 aliyesababisha sijui hesabu, ni 8 to 14 year you. Kwa hiyo usipojua hizi stage unashangaa kumbe wewe ni selfish. Kuna huyu mwingine wa 20 year old you hana ujanja wowote, huyu anakutegemea wewe wale waleo. Leo ukicheza cheza, ucheze wewe unasikia raha leo hii kuangalia movie, unasikia raha kucheza cheza, lakini anayeumia sio wewe huyu, anayeumia ukifika 16 17 ndio utaanza kuumia, mama yangu wewe. Pale baba yako na mama yako wanapostaafu kazi, wanahamia Mbweni, wanahamia Bunju, wanahamia sijui Kigoma huko, itabidi uwafuate kwa sababu huna ujanja wa kuishi mjini. Nini point yangu kubwa? Point yangu ni kwamba do not be selfish. Wewe hii mambo unayoyafanya yote yana count. Sema na count. Haya yote unafanya leo, kama ukijifunza vitu vizuri ukavijua leo hii, vitakusaidia huko mbeleni. Ukijifunza vitu vibaya vitakuangamiza huko mbeleni. Choice is yours. Uchague vizuri vikusaidie mbeleni, kama alivyofanya one year old you ambaye ndio more intelligent kuliko wote, ambaye haonagi aibu, ambaye hata akichekwa, hata angekuwa wa mwisho, angepata hesabu 10, huyu angesema no, nitafaulu tu, angeongeza bidii. Ila sasa hivi ukicheka tuna watu wawili hadi energy imeshuka. Mimi mama unanicheka, yani shule nzima mimi ndio ananicheka, mwalimu wa hesabu ndio akiniangalia kabisa. Mwalimu ana mambo yake mengine tu. Mwalimu akiniangalia kabisa ananitukana eti ananifanyia hivi mwalimu. Kumbe hakuna, ni wewe mwenyewe tu unajiona hivyo. Kwa nini haupo kama one year old you? One year old you hata kweli kama angechekwa bado angecheka na yeye, angesema wow. Point yangu kubwa ni kwamba maisha ya binadamu wengi sana yanaharibikia this age 8 to 14. Alafu matokeo yake yanaonekania 20 mpaka uzeeni huko. Kuharibikia 8 to 14. Hapa ndipo vitu vingi vya msingi vinatakiwa vifanywe. Tabia. Juzi nilikuwa naongea na wanafunzi wangu kule Mbeya, nikapatia mfano mmoja kuhusu wanyama. Nikasema kuna wanyama wawili. Hao wanyama wawili wote wanakula chakula. Na hao wanyama wawili wanalishwa chakula na wewe. Kuna wanyama wangapi? Wawili. Wanyama wawili, hapa ndio wanyama wawili, ndio michoro yao hili. Hao wanyama wawili hawa wote wanalishwa chakula na wewe. Ila katika wanyama wawili, mnyama A akiwa mkubwa atakusaidia wewe kwenye maisha yako, na mnyama B akiwa mkubwa ataangamiza maisha yako, atachangia kuangamiza maisha yako. Mnyama A akila akishiba, akiwa mkubwa Ataanza kukusaidia wewe mambo yako yaende. Mnyama B akila akishiba akiwa mkubwa atachangia kuharibu maisha yako. Wewe ni mnyama gani utakayemlisha? A au mnyama B? Mnyama A ambaye ndio mnyama akiwa mkubwa ndio mnyama mzuri, ndio mnyama nini? Mbaya. Okay, mnyama A huyu ndio utamlisha, si ndio hivyo? Utamlisha na kumlisha kwake anatakiwa ale kila siku, sio siku moja moja. Kwa atakula Jumatatu, atakula Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Mnyama mbaya tutampa chakula? Mnyama mbaya tutampa chakula? Tutamwacha afe, si ndio hivyo? Sasa umndani sasa nikwambie, wote sisi wengi ni wanafiki. Mnyama ambaye tunamlisha ni mnyama mbaya, mnyama mzuri tunamnyima chakula. Wengi umndani ndio tuko hivyo. Wanyama hawa naongelea hapa, namuongelea mnyama mmoja muhimu sana kwenye maisha yako, anaitwa mnyama tabia. Tabia ni wanyama wawili. Kuna tabia ambazo ukiwa mkubwa na kwa tabia ukiwa mkubwa zitakuangamiza. Na tabia hizo zinajengwa at your age 8 to 14 to 16. Hapa katikati ndio tabia zinajengwa. Hizo tabia, kwa sababu tabia iko hivi. Labda nikwambie tabia ilivyo. Wataalamu wa tabia wanasema hivi: we first make habit, then habit is making us. Kwanza kabisa kwenye maisha ya binadamu, kazi yako ya kwanza ni kutengeneza tabia. Tengeneza nini? Tabia. Alafu ukishakuwa mkubwa, tabia inakujenga wewe. Kumbe tabia sio kitu cha kuchezea. Naomba muwe makini sana msikilize. Kuna watu leo hii wakubwa umri wangu mimi hawapendi kunywa pombe, ila wanakunywa pombe na hawapendi. Bis, sikaa vizuri Roda. Your mom is always telling me good things about you. Lakini kama anakuwa discouraged, haoni mambo yakienda. Kumbe angejua uwezo unao, but only commitment. Tabia iko hivi, kuna watu leo hii wanapenda kusoma umri wangu mimi, ila hawasomi. Yaani akianza kusoma tu anasinzia. Kwa nini? Sio tabia yake. Kwa sababu gani tabia? Kuna msemo wa Kiswahili unasema hivi, samaki mkunje angali mbichi. Manake nini? Samaki mkunje angali mbichi. Samaki mkunje angali mbichi manake at this age of yours ndio rahisi kushape mambo yako. Kuna msemo mmoja unasema you cannot teach old dog to hunt. Mbwa mzee hafundishi kuwinda. Kwani limeshazeeka. Niletee kijana aliyeharibika tabia, mwenye tabia mbaya, asiyependa kusoma, na mzee aliyeharibika tabia. Nitachagua kijana kwa sababu kijana ni rahisi kumbadilisha kuliko mzee. Kwa sababu gani? Mzee ni mbwa, mzee afundishwi kuwindwa. Samaki mkunje angali mbichi. Sasa this age of yours ndio bado mbichi, na watu muhimu sana, na wacheza mpira humu, na wasomi na mainjinia humu. Nisipowaambia ukweli leo hii mtakuja kusema oh, mimi sikuambiwa. Sasa mimi nakwambia ukweli kwamba tabia inaanza. Tabia mbaya inakuwaje? Tabia yote ambayo haikusaidii, jiulize before doing anything. Jiulize, hiki ninachokifanya nikiwa mkubwa kitanisaidia? Aya, wale wapenzi wa addiction za game. Game, tuanze kujifunza kwanza game. Wazee wa game mpo? Haya, tuanze kujifunza kwenye game. Game ni mnyama mzuri, mnyama mbaya. Lakini mnyama huyu mbaya anakula kila siku. Reading books, mnyama mzuri, mnyama mbaya. Haya, huyu mnyama mzuri anakula? Mnyama huyu mzuri anakula? Kweli umejifungia chumbani kabisa, sema jamani, now I have to make sure I read social study, civic and moral and geography. Kweli tunafanyaga hivyo? Ukiacha tu mpenyo, umekimbilia manyama yako mabaya kuyalisha. Yaani wewe huyu mnyama mzuri yeye anakwambia tunilishe, nikishiba nitakusaidia ukiwa mkubwa. Ukiwa mwanasheria nitakusaidia kusoma makesi hata ukiwa makubwa, kwa sababu una tabia ya kusoma, nitakusaidia. Huyu mnyama mbaya akaambia wewe, nilishe tu, nitakumaliza ukiwa mkubwa, nitakushughulikia. Lakini the bad thing, mnyama mbaya anakula kuliko mnyama mzuri. Watu wengi leo hii katika umri wangu mimi tunalia, lakini tukija kuchunguza Kinachotumaliza nini? Ni tabia zetu ambazo tulizitengeneza tukiwa umri wenu nyinyi. Kuna watu leo hii, ile story ya Mama Nyani, kuna nawaambiaga kuna watu leo hii au hamjui story ya Mama Nyani? Mnaijua mjui story ya Mama Nyani? Sasa naomba nirudie story ya Mama Nyani muisikie. Ndio mjue kwamba hii dunia nyinyi mnataka mpewe taarifa mapema sana. Mama Nyani historia yake iko hivi. Na mimi ndio baba nyani mwenyewe. Mimi ndio nyani mkongwe. Story ya Mama Nyani inasema hivi. Kulikuwa na nyani moja ana watoto wake watatu. Kulikuwa na nini? Stay properly brother. Kulikuwa na nyani moja ana watoto wake wangapi? Watatu. Yule nyani alikuwa anawaambia wanaye kila siku kama ninavyowaambia nyinyi, wasiwe wezi, msiwe wezi, anawaambia wanaye nyani, msiwe wezi, wizi ni tabia mbaya, msiwe wezi, wizi ni kitu kibaya, usiibe kitu cha mtu wanangu, mmesikia? Watu wasema tumesikia mama. Mmesikia kweli wanangu? Wizi ni kitu kibaya wanangu. Watu wanasema mama tumefanyaje? Tumesikia. Siku moja akahama kijiji kimoja kwenda kijiji kingine. Njiani mama nyani anawaambia wanangu, msiwe wezi, mmesikia? Watu wanaona ndizi zimeiva, watu wanasema jamani ndizi tamu, lakini mama anawaambia msiwe wezi. Maembe jamani matamu, msiwe wezi. Kwa nyani wanajibana, wanajibana. Wakafika hadi kijiji kipya, wakahamia kijiji kipya. Kijiji kipya wakakaa siku ya kwanza, siku ya pili ikapita, wiki ya kwanza ikapita, wiki ya pili ikapita, wiki ya tatu wakasikia kelele za mwizi. Mwizi, mwizi, piga mwizi, mshazi wa papa. Wanapiga. Watoto wa manyani wakasema jamani, leo na sisi tukamuone nani? Mwizi. Wakakimbia kwenda kumuona mwizi. Walipofika pale kwa yule mwizi, walishangaa kumuona mwizi ni mama yao mzazi. Umeshtuka eh? Hasa watoto wa manyani walishtuka kweli kweli. Mwizi alikuwa nani? Mama yao mzazi, ambaye alikuwa anawaambia wasiwe nani? Wezi. Watoto wa manyani waliumia sana. Wakafika nyumbani wakamuuliza mama, mama imekuwaje? Wewe unatuambia sisi tusiwe wezi, mbona wewe mwizi? Mama nyani aliwaambia hivi, ni heri nyinyi wanangu mmepata wa kuwaambia. Mimi nilipokuwa mdogo sikupata wa kuniambia. Kwa mama nyani anasema kwa nini anashindwa kujizuia? Anashindwa kujizuia kwa sababu ishakuwa tabia. Ikishakuwa tabia mwanangu, utachukia ila huwezi kujizuia. Ikishakuwa tabia ni kitu hatari sana. Hata kama umeenda kanisani umeombewa, ikishakuwa tabia sio mchezo. Hata ukiombewa na shehe inawezekana kuacha, lakini sio mchezo ukiwa mkubwa. Ndio kwa sababu nyinyi humu kuna Wakristo mwe mmesomaga ile historia ya Mtume Paulo ambaye alipokuwa mdogo yeye alikuwa afanye mambo ya Mungu. Baadaye alikuwa ni muuaji wa masuala ya watu wa Mungu, alikuwa anawaua kila siku. Alipokuwa mkubwa ndo aliokoka akamjua nani? Mungu. Kwa wale wa Kristo hii story ipo kwenye Bible. Lakini baadaye akaja kuwa mtume mkubwa sana wa Mungu. Ile siku moja akasema hivi, ninayopenda kuyafanya siyafanyi, nisiyoyapenda ndiyo nayafanya. Kwa nini? Amekuja kujua faida ya vitu akiwa mtu mkubwa, lakini tabia hiyo toka utotoni hana. Ndio kwa sababu mimi pia ni mama nyani, napenda kuwaambia nyinyi watoto, hebu anzeni kupambana mpate tabia nzuri kuanzia huku chini, kwa sababu tabia ina tabia kama mti, ukiirudia rudia inakomaa. Ikikomaa itakuangamiza mwenyewe. Understand? Tabia ikikomaa itakuangamiza mwenyewe. Before doing anything, ask yourself, tabia hii ni nzuri au tabia hii ni mbaya? Kwa hiyo huyu 8 to 14 tunakuomba kama uko kwenye umri huu, huu ni umri wa kuwa very sensitive. 16 kuwa very sensitive, jibane, jibane haswa. Kesho nitafundisha somo lingine la discipline. Jibane kweli kweli, lakini kuambia ukweli, kuna mtu uko na 20, 25, 30, 30 you, all of them are depending on what you do today. Thank you. Mungu awabariki sana.